Niliyoyasema hapo juu, hasa lile la A, tunaona akawapa uwezo. Ni kweli aliwapa uwezo, na sisi tutakapomaliza semina hii hapa tutakuwa tumepewa uwezo, lakini akawapa na nguvu, halafu akawabariki wakapate na mafanikio, wawe na mali. Hatutamani katika dayosisi hii mtumishi anayemtumikia Mungu awe maskini. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa sababu kuna mishahara itakuwa mikubwa, ila kuna fursa nyingi tutazitumia. Hilo ndio lengo. Katika fursa nyingi hizo, watumishi wawe na nafasi ya kwanza kuingia na kufanikiwa, ili wasiwe wanatukanwa tu pale kwenye mtaa, wanasema kanye kainjilisti kanatuhubiria hata baskeli hakana. Hatukubaliani hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako hatukubaliani hiyo. Na mafursa yote haya yaliyopo, kwa nini tukae sisi washamba washamba tu wasemaje hawa ndio wakudharauliwa? Hamna. Yako makanisa hapa yamezaliwa na kwambia wanatinga suti nyeupe asubuhi mpaka jioni. Sasa wale na mashaka nao, maana sijui kama wanafanyaga kazi. Maana unaweza kuvaa suti nyeupe asubuhi mpaka jioni, unapita nyumba hadi na baadaye unaanza kukosana na washarika, maana ukitokea sasa tayari amesha hapa kuna matatizo hapa, tayari mtaanza kuombwa kitu. Wewe chapa kazi, watu wenyewe watainuka wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Watasema jamani, huyu ndio anayetutumikia. Tusichezee hiyo nafasi tuliyopewa, na tutafika, tutatembea kwenye hiyo nafasi tukiwa tu kwenye umoja na mshikamano, tukania mamoja. Sasa tumeanza step ya kwanza, ndio hii. Tukutane, tujengane, tutiane moyo, tuanze safari. Tunaanzia mguu gani utajulikana mwisho wa semina. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wa semina tutajua tunaanzia mguu gani, wenzetu wakitusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa mamlaka, tumepewa na nguvu, tumepewa na uwezo. Hayo yote tumekuja kujengewa. Leo sisi kama kanisa na kama watumishi na wafuasi wa itikadi ya Yesu Kristo tunahitaji kukutana ili kujengana na kujengeana uwezo pia, hata sisi kwa sisi. Adui yetu ni yule yule, wala si mwingine, na mbinu zake ni zile zile, na anatafuta na mbinu nyingine. Na unajua Waingereza wao wanasema ukitaka kumtawala mtu umgawanye, divide and rule. Sasa kuna watu wanataka kutudivide yani. Na mimi sitamani mtu anayetaka kutudivide. Mimi mtu anayetaka kutudivide naenda kwenye chumba cha chemba cha maombi. Sifanyi kazi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Sifanyi kazi nyingine kwa sababu Mungu amenipa uwezo na mamlaka. Nitakwenda kwenye maombi. Baba, mbona tunagawanywa? Nani anatugawanya? Na kwa nini mtu aanze kutugawanya? Tulikuwa na umoja. Mpaka watu wameuliza sasa, ule umoja wenu wa mwanzoni ule jamani, sema haturudi, mpaka na wimbo ukatungwa. Leo uko wapi? Kama ni maslahi, si tukae tuzungumze. Haleluya. Tunakaa tunazungumza, tunapanga. Ndio maana ya semina hii. Bwana Yesu asifiwe. Wenzetu tulipokaa ofisini tulisema bila kukaa na kukutana, kweli kila mtu atakuwa ana hanja hanja bila kuelewa anatoka wapi anakwenda wapi, mamlaka ipi ni ya nani, kipi anafanya nani. Sasa tukikaa namna hii tunajua kwamba hiki anafanya fulani na akifanya fulani kinapasiwa kwa fulani. Si mnajua magoli yanafungwaga kwa njia ya pasi, si ndio? Peke yako unaanza mwanzo mpaka mwisho utafika? Si wote tunaangaliaga mpira. Wangapi wapenzi wa mpira? Mimi sio mpenzi tuna nimecheza kweli kweli. Mpaka siku moja mke wangu alikuwa hajui kama ninachezaga mpira hivi. Akaja kule Makumira siku moja, akaenda kwenye uwanja wa mpira na tulikuwa na yule King Kingomera yule wa Dar es Salaam. Yeye nikiachia mimi, akiachia yeye kona kule, mimi ni wa kupiga kichwa, maana nilikuwa mrefu kuliko wote. Kwa hiyo mimi ndio napiga kichwa, tulijifungia. Hata Mwingira mnayemuona niliwahi kumfunga goli moja zuri sana. Tukicheza wainjilisti na wachungaji wanafunzi wa Makumira. Yeye alikuwa mwinjilisti Mwika. Nilimfunga goli zuri kweli kweli, tena ilikuwa faulu. Kwenda kudaka akashinda. Sasa haiwezekani bila kupasiana. Bwana Yesu asifiwe. Na kupasiana lazima tujue, mwinjilisti ukipewa pasi unafanya nini? Mchungaji ukipewa pasi unafanya nini? Askofu ukipewa pasi unafanya nini?
Au ukipewa pasi unasema mimi ndio bosi. Unachukua mpira unatoka nje ya uwanja, utashinda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukipewa pasi ujue na mimi kuna mahali pa kufanya nini? Pa kupasia mpaka baadaye. Na sasa mwenzetu mwenye mashuti yule ndio tumpelekee pale. Pale ukipeleka bwana kwa Maradona lazima afunge. Au Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunakwenda namna hiyo. Mwisho niseme maneno ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru wanadayosisi ya Mufindi wote, kwanza kwa umoja tuliotoka nao tangu tulikoanza. Tena mambo mengine hata vikao vingine mlikaaga mimi sipo. Nilipotangazwa kufukuzwa nilikuwa Mwanza, mlikakaa vikao mkafanya na maamuzi mazito, na ndiyo yale yale yalitufikisha leo. Najua yako mengi ambayo tunapoendelea kujifunza lazima tuelekezane, tushauriane, tutiane moyo. Umoja mliouonyesha, mshikamano na ushirikiano wenu katika kusema ukweli mpaka tukafika hapa, au kanisa likafika hapa tulipofika, au kanisa kuu likafika mahali pa kuelewa nia na kusudi letu lilikuwa ni nini. Na ile nia hakika kila mmoja alikuwa na mchango mkubwa sana mpaka tumefika hapa. Lakini naomba niseme neno moja ambalo hata sikuliandika hapa. Si kwamba kwa kufika hapa kila mtu alitarajia awe na zawadi fulani au thawabu. Thawabu iko na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo mengine yanakwenda tu kwa utaratibu, mipango kwa utaratibu, wala si kwamba mtu alisema mimi nilinyosha kidole, mimi ndio nilimuuliza swali akashindwa kujibu yule. Sasa kwa nini hamjaniambia mimi ndio bosi? Kumbe alikuwa anauliza swali kwa lengo hilo. Sisi hatuwezi kufanya hivyo, ila umoja wetu utatujengea namna gani tuweze kuondoka na kushikamana. Kila mtu katika nafasi yake aone ni muhimu. Kila mtu aone ni muhimu. Tumeona vita za aina nyingi zenye madhara mengi, lakini vita ya kwetu ilikuwa vita baridi mpaka tukafikia lengo. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo nilikuwa nasema ni lazima niwashukuru watumishi, mmeplay role kubwa sana katika kufikia hapa. Kwa hiyo mimi naomba, kazi nzuri siku zote haikosi vita. Hakuna kazi nzuri inayokwendaga bila vita, isipokuwa kinachoweza kuzuia vita hizo ni umoja katika Kristo Yesu. Kinachoweza kuzuia hata leo, kama kuna vita yote inataka kutokeza, umoja wetu, na ndio maana hata kule hatukufika. Kumbuka, kila mmoja amekuwa na mchango katika safari ya kufika hapa tulipofika. Kwa hiyo tunahitaji umoja na mshikamano, kusudi la Mungu la kuihubiri Injili ambayo ndio tunaiendea hasa na ndio kusudi lake, na kujenga dayosisi yetu katika mambo ya kawaida na mambo ya kijamii kama ambavyo dayosisi nyingi zilivyo. Mpaka hata mahali tulipokaa hapa ni kwa sababu ya jambo ya kila kijamii tulilofanya, tukajenga shule ili hayo mambo yaweze kutimia. Hapo ndipo Mungu atatukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Ikumbuke kuwa wote tu wageni katika maisha ya kuwa dayosisi. Kwa hiyo tunapoendelea, tunapojifunza, tuna practice. Unaweza uka practice kitu kikashindwa, kesho unakiacha una practice kingine. Mimi nimefurahi sana kwa kuja kwenu, na ninaomba ndugu zangu niwakaribishe sana wahutubu wetu. Sio muda mrefu katibu wetu mkuu atawatambulisha, lakini nishukuru sana kwa kufika kwenu. Niwashukuru wachungaji wote mliofika, wakuu wa majimbo, wateule, sababu sasa tunajiandaa tu huko mbele kwa ajili ya kuwaingiza kazini. Ratiba imeshakaa vizuri, tutaweka vizuri, mpaka sasa ni wateule. Lakini pia niwashukuru wachungaji wote, na tukubali taratibu za kanisa zinabaki zile zile, na sisi kama dayosisi tusifike mahali tunafikiri labda haya yanaanza mapya, hayapo. Na si wenzetu tunakaa na maaskofu wengine wanatuelekeza sasa, hili mnatakiwa kufanya hivi, hili mnatakiwa kufanya hivi. Na ndio maana leo kuna wenzetu ambao ni wazoefu wako makao makuu, watatuelekeza lipi la kufanya. Baada ya kusema maneno hayo, Urudie ule wimbo tena,